Hello, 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 hello guys. Hope mko poa, pia mi niko poa. And I thank God for that, guys. And if this is the first time for you, you come across my videos, kindly consider subscribing. I don't take it for granted, guys. And I'm so happy for those who have subscribed. If you are a returning subscriber, feel much welcome. Usipite tu, just piga hiyo like, just subscribe, and God will bless you. And every time that I'll be able to upload a video. I'm sorry guys, I don't know where my mind is. I'm looking at something here. Every time I'll be able to upload a video, you'll be able to be notified, guys. And me, I'm here with a lot of happiness, just like I said to the previous video. I'm so happy guys. Kwa roho yangu nashukuru tu Mungu, naambia Mungu asanti. I thank God for everything, guys. And the reason as to why I'm thanking God, guys, it's that our small lion Dangulo is back. And guys, I think sometimes huwa naongea kitu inakuja kutimia. And that is what I've come to realize something with me. There is something which I don't know. Kuna kitu sijui. Once I talk about something inakujanga kutimia. So be very much keen. The reason as to why I'm saying that, I can remember there is a day I posted video and I said that Dangulo is delivering himself. And today guys, tumemuona wakati Dangulo aliweza kutoroka na ile chain, Steve ameweza kukimbizana na yeye. And just like the way I was praying, ati akitoroka na hii chain apatane na Steve. And that what God did. I think God listened to my prayer, God listened to my voice, and it happened so guys. Na our Dangulo is back. Na ile chain ndio imeweza tu kuokoa Dangulo. So Dangulo alikuwa anaimba ile chain, lakini hakuwa anajua anaimba aende akaokoe uhai wake. Anaimba hawe aende akaokoe maisha yake. And that why mama wa Malindi anapigana sana akisema hiyo chain irudishwe, sababu alikuwa anajua that hiyo chain ndio imebeba kurudisha Dangulo to normal. And guys, what I think is hii chain tumemuona akijaribu kuivaa kwa shingo inakataa. Na do you know the reason as to why ilikuwa inakataa kuingia kwa shingo? Ni sababu wakati yule mama wa Malindi alikuwa anamtengeneza, wakati alikuwa anamgeuza kukua wazimu, amepewa masharti that anafaa kumuonyesha, anafaa kumpoint nayo hivi, akae ni kama uso yake inaingia pale ndani kwa hiyo chain. Sijui kama mnanielewa. Akuje amuonyeshe yenyewe hivi, hivyo ndivyo inamchange mind. The same case, let me take you back to Senior Dave. If you can remember the case of Njagi and Alice, hiyo ndio itaweza kukufafanulia vizuri maana ya hizi chain. Ile chain ya Njagi, venye tu alipoint Alice nayo hivi, Alice aliturn na alikuwa amemkana Njagi, aliturn direct na akachange kumpenda Njagi. The same case applied to this chain of Mama wa Malindi to Dangulo. Akipoint tu Dangulo hivi, akiwa na ile maneno ya kutamka akuwe mwenda wazimu, that is what is going to happen. Akikuletea hiyo chain hivi, akikutamkia ile maneno chenye anatamka, hivyo ndivyo kutafanyika. Na hiyo chain haikuwa inafaa kumpita Dangulo imuingie ndani. Sababu unaona hata hiyo kitu ya black ametoa hapa, those are dark powers. Hizo ni zile nguo mama wa Malindi anatumianga. Are you getting me guys? Hizo ni zile nguo anatumianga za giza.
Sio nini cup, wenye wanajua ni cup. Hiyo ni cup yenye imetolewa hapa. So ilikuwa imemfunga guys. So ile chain kama ingempita, tulikuwa tunamuona anajaribu kuingiza, anaiweka hapa inarudi, anaiweka hapa inarudi, so that ile powers haikuwa inafaa kumpita pale ndio isimponye. Lakini Mungu naye ni nani? Mungu naye ni nani? Guys, never joke na a prayer person. Usiwahi chezea mtu mwenye anamuita Mungu, hata kama ana pray only our Father's prayer. Na ni kama Steve alikuwa anajua siri ya hii chain, sababu si unaona tu anamwambia ipitishe, ivae, ipitishe. So alikuwa anajua direct akiivaa ni hivyo nguvu zake zitakuwa zimeisha. And we thank God for that guys. Guys, uchawi haina nguvu. Uchawi haina nguvu guys, hata kidogo. Uchawi haina nguvu. Na hata kama mtu amekuroga, sijui akafunganisha uzi ngapi, sijui akakuroga na nini. Guys, believe that mchawi hana nguvu. Mchawi hana nguvu. Hata yule mwenye tunamwangalia tunaona akiogopa uchawi, uchawi haina nguvu guys. We only need to call. Turabatara o gwĩtana na igũrũ. Only that. Just to call upon our God. Wao wakiringa na uchawi, wao wakijigamba na mauchawi, sisi tunajigamba na Mungu wetu, sisi tunajigamba na jina la Yesu, sisi tunajigamba na blood of Jesus guys, because it only the special blood that we have. Hiyo tu ndio ile damu iko na nguvu kuliko zile damu zingine zote. Jina la Yesu tu ndio ile jina yenye iko na nguvu kuliko majina ile ingine yote. And guys, today wakati nimeona Ndangulo akichange, nimekumbuka the prayer of Steve. Steve aliomba akasema, by the way, hiyo tu ndio nilikuwa nashika pale. Naelewa kila kitu, but chenye tu kiliniingia kwa roho na nikajua yes, ni ati alikuwa anasema ati majina yako haa, ni kama nasahau venye alikuwa anasema guys, sijui mbona nasahau. Ati sikumbuki guys, sikumbuki, na hiyo kitu nimeshida nikiimba leo. Ati majina yote yale mazuri ni yako. Majina yote mazuri ni ya Mungu. Majina yote yenye nguvu ni ya Mungu. Majina yote ya uponyaji ni Mungu wetu. Na ndio leo hii tunamshukuru tukimwambia ni asante sababu ya kuponya Ndangulo. And guys, mumesikia Ndangulo after two amerudi back to a sense, amekuja na twende tukaokoe wale watoto. Si twende tukaokoe wale watoto wawili. So bado ako na ile kitu hajasahau that kuna watoto wanafaa kuokoa, na Mungu amwezeshe na Mungu amfiche, sababu bila Mungu we are nothing guys. Bila Mungu we are nothing. Let continue praying for them. Tuwaombee sana, tuzidi kuwaombea guys, tuzidi kuombea Steve. Steve, Mungu azidi kukutia nguvu, sababu hiyo vita umepigana, umepatana na matusi, umepatana na vita za kila aina, lakini Mungu ameweza kukutia nguvu, ameweza kukupigania, ameweza kukuvukisha ile mashimo yote na ile mitego yote ambayo uliokuwa umetegewa na shetani kwa njia. Mungu alikuwa anaiondoa mpaka ukaweza kufikia Ndangulo. And we thank God for that guys. Thank you so much guys. Let us meet to the next video. Bye.